Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia pamoja na wafanyabiashara wameandamana hadi afisi za kampuni ya kusambaza umeme KPLC mjini Kitale kulalamikia huduma mbovu za kampuni hiyo ambayo imeathiri biashara pakubwa. Mike Muskoyo na tathmini kamili.
Kulingana na wakazi hao waliojawa ghadhabu, ukiritimba wa kampuni ya Kenya Power wa kusambaza umeme imewapa nafasi ya kuwanyanyasa wananchi kila mara kwa msingi kuwa hawana njia nyingine mwafaka ya kupata nguvu za umeme. Wenyeji sasa wakitaka wawekezaji kujitokeza na kampuni nyingine ili kutoa ushindani wa utendakazi bora kwa usambazaji wa umeme.
So mimi ningesema hii mambo ya Kenya Power kukatakata stima kiholela holela wakome, na kama ni hii mambo hata kwa serikali kuu ningesema hivi, hii mambo ya Kenya Power kuwa ni monopoly company, wawajibike kiasi na wabadilishe, at least waweke watu wengine ambao wanaweza leta competitors kwa Kenya Power, kwa sababu
Tupatie notice.
kwa kila wiki unakosa stima mara tatu. Kwa kila wiki unakosa stima mara tatu.
Wameinyoshea kidole cha lawama kampuni ya Kenya Power kwa kuzima umeme kila mara bila kuwapa notisi yoyote na kuwaacha kwenye njia panda wasijue la kufanya kutokana na aina ya biashara wanazofanya ambazo zinategemea umeme.
Mimi ningependa tu kuuliza swali kwa security officer. Kwa Kenya Power najua kuna vitu inaitangwa emergency na kuna notice ya stima ikikatika. Nataka atuambie hivi tukitoka hapa hivi. Kama stima imekatika emergency, inatakikana itumie muda gani ndio irudi? Na kama ni notice itakuwa inachukua tutakuwa tunapewa notice within time gani? Kama pengine ni kwa sababu nasikia sisi wengine tunalipa transport kuingia pale hivyo. Haina haja mimi niamke kuna notice ati wamepeana ati hakuna stima na mimi naenda kazi na sijielewi na choma fare.
Wanadai kuwa hali hiyo imewafanya baadhi yao kuachishwa kazi na wengine wao kukosa riziki ya kukimu mahitaji ya familia zao, kwani imekuwa mazoea ya umeme kupotea mara mbili au tatu kwa wiki.
By the way, Kenya Power wanatudisappoint. Mtu anatoka nyumbani anakuja akijua anakuja kazi. Kama leo tumefika kazi 7 mpaka saizi hakuna stima. Na hapo kwetu usipofanya kazi hautalipwa.
Lakini sasa mara kwa mara tumekuwa na shida. Kama last week tulifanya kazi siku mbili peke yake. So you can imagine mtu kama huyo atarudisha nini mshahara nyumbani? Tunalipa housing levy, ndio hiyo tunalipa NSSF, NHIF. Sisi tumejipeana kwa serikali. Lakini kwa nini Kenya Power kila wakati wanatupea shida? Wengine wetu wanatoka mbali, tunatumia transport, tunanunua lunch na huku hakuna stima.
Baadhi ya wakazi nao wanadai kuwa kampuni hiyo imekuwa ikiwatoza ada zaidi ambazo haziendi sambamba na matumizi ya umeme na kuwa malalamishi yao kila mara yameangukia sikio la nta.
Hii mwezi inakuja bili 2000. Ukienda kulipa kwa Kenya Power unapata ni shilingi 4000. Na nimekuja hapa malalamishi wakati mwingi. Wakaniambia endelea kulipa, ndio utamalizia hii pesa ndio utaanza kukuletea bili. Na mimi nikasema kama msiponitolea bili siwezi. Tena jana nimekuja nimelipa, hata message ziko hapa. Last month ilikuja 690. Sasa nikalipa hiyo pesa. Jana kukuja hapa napata previous balance napata ni 1300 and something. Pamoja na ya hii mwezi napata ni 2000 na kitu. Sasa jana nilikuwa hapa lakini hawakunishughulikia vile walikuwa wanahitaji. Naambiwa nitumie statement, wananiambia mashini zao zimeharibika. Sisi tunataka responsible people who can work for Kenyans.
Afisa wa usalama wa Kenya Power kaunti ya Trans Nzoia amewahakikishia wakazi hao kuwa licha ya changamoto nyingi, kampuni hiyo imechukua hatua na hali ya kawaida itarejelewa. Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.